Umeona? Yaani ni siku chache tu ambazo Hanzo huja kabla yetu. Na ukuta hizo siku zingine yeye anakuja baada ya saa 2 lakini anasaini saa 2.
Ila kweli
Madam.
Hivi unajua naweza kushtaki kwa kosa la unyanyasaji?
Madam, tafadhali naomba unisikilize. Please.
Hivi mimi ni mteja ama ni mfungwa?
Madam, mteja usiku kwetu ni mfalme. Tafadhali naomba nusu saa tu.
Nimekaa hapa lisaa zima. Mapokezi yenu ni ya hovyo.
Madam, tafadhali naomba ukae. Naomba dakika kadhaa tunakuja. Naomba ukae. Kaa madam. Vero, dear, sorry, Yusta, Martin, mteja ameshafika. Yeah. Na kwa kuwa kukuwa na mtu mapokezi, mteja amekaa lisaa zima bila kupokelewa. Yeah. Na bosi kubwa amesema tukimpoteza mteja huyu wote hatuna kazi.
Mungu wangu.
hadi mimi bosi.
Ndio. Tuko kwenye kipindi kigumu sana. Ajira zetu ziko mikononi mwa huyu mteja. Tutumieni kila njia na namna kuhakikisha tunamrudisha huyu mteja jamani.
Hapo itabidi tutumie mbinu ya utekaji na ushawishi wake.
Hilo swala ni la Vero. Huyu ndo designer tunakutegemea.
Kwa nini mimi? Kwani kwenye kampuni niko peke yangu?
Wewe ndo designer, wewe ndo umuonyeshe ubunifu wako mzuri ili asifikirie kwenda kwenye makampuni mengine yoyote. Vero, fanya mambo.
Sawa, lakini Yusta, wewe si mtu marketing.
Mimi ndo kwanza day one hapa.
Hata kama hapa upo kazini, sio field au chuo. Ni jukumu lako wewe kumshawishi mteja kutokana na bidhaa ambayo kwa hapa ni nguo unazochora. Sio kila mteja ushawishika na bidhaa nzuri. Wengine ushawishika na ushauri mzuri kwa watu wa marketing, ambapo kwa hapa ni wewe Yusta.
Usifananishe makampuni mengine na kampuni yetu. Tena kampuni yetu kwa muda huu, wewe Vero ndo.
Jamani, msibishane. Wote tushirikiane kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha ule mteja anabaki hapa.
Alo Fadetifo. Naomba uje ofisi za Ilundo Fashion. Wamenifungia humu ndani na hawataki kuniachia. Sawa. Nakusubiri.
Hii kazi ni ya kila mtu mundani hadi.
Mtaendelea kunikaisha kwa lisaa jingine?
Hapana madam, nilikuwa nakuja kukupata.
Karibu ukae dada.
Karibu, karibu.
Asante. Hivi nyie watu mnahisi kuwa watu hatuna kazi za kufanya? And hii ndio lebo kubwa mnaoitangaza kwa mitandao ya kijamii, Ilundo Fashion. Kwa jinsi ambavyo mnajinadi, nitegemea nitapewa huduma nzuri kama vile niko Ulaya. Badala yake nimekutana na kituko zaidi ya kituko.
Madam Samantha.
Kivipi? Nimekaa mapokezi muda mrefu sana na sijapewa mapokezi yoyote hayo. Mimi ni mteja ama mdoli wa dukani?
Samahani dada. Kwa niaba ya timu nzima naomba radhi kwa mapokezi mabaya ambayo umeyapata. Kwa mapokezi hayo hayaendani kabisa na sisi jinsi tulivyo.
Kweli kabisa. Hilo ni kosa la mtu wa mapokezi. Nilimwambia utakapofika kulete moja kwa moja ofisini kwangu. Sijui hata kaenda wapi, lakini nitamwajibisha kwa hilo.
Ni kweli. Wahenga wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hapa Ilundo Fashion tunaamini kuwa mitindo si mavazi pekee, ni uzoefu pia, na tunajivunia upekee wetu.
Upekee kwenye uchelewaji pia. Muda mrefu nilikuwa pale mapokezi nikisikia kelele kutoka ofisini kama kijiweni.
Nyie kwani mnajisahau kama mko ofisini?
Dada Eva, hili ni gauni ambayo nilikuwa nikidesign kwa ajili yako. Kwanza kabisa
Ndio. Hili ni gauni ambalo angelivaa mwanamke anaenda kuolewa ndoa tatu tena na mwanaume asiyempenda. Halina mvuto kwangu. Gauni hili linasema ni wewe usiponitaka basi. Nataka gauni ambalo mume wangu mtarajiwa akiniona tu aseme ni lazima nimuoe msichana.
Karibu kahawa dada.
Kwanza kabisa ninaitwa Eva. Pili, kahawa situmie, nina allergy. Tatu, sijafuata kubembelezwa, nimefuata huduma zenu.
Martin, unathubutu vipi kumletea mgeni kahawa? Unataka kuibisha kampuni?
Samani.
Oh, Miss Eva, Irundo Fashion ni zaidi ya familia na tunataka siku yako ya harusi iwe ya kipekee. Tunafanya kazi na msanii kama
Ndio. Usiniambie vitu ambavyo nimeshavisoma kwenye website yenu. Kuna bunifu niliwatembelea jana. Mapokezi yao ni ya 5 star.
Miss Eva, kuna hili gauni lingine aina ya tausi.
Ndio. Nahitaji gauni la harusi yangu, sio gauni la harusi ya bibi yangu.
Miss Eva, karibu chai.
Na ili joto la dawa unataka niyeyuke? Hapa nilipo nina sweat. Unaniongezea joto ili ni sweat zaidi?
Martin, kamlete mgeni soda. Sawa.
Dia, nina miaka 25, sio mwanafunzi wa shule ya msingi. Hiyo ni suti, naenda kufunga ndoa, sio kufunga kampuni iliyoshindwa mikopo.
E Mungu, nafanyaje mimi?
Miss Eva, naomba nikuelekeze kuhusu bei zetu. Tunatoa.
Kabla hujaongea, unataka kumpa discount mtu ambaye mbwa wake anakula mlo wa 600,000 kwa mwezi? Anakula breakfast, lunch, dinner kila siku. Pesa si tatizo kwangu, ubora, upekee ndio kitu muhimu kwangu.
Martin, hujaenda tu?
Naenda. Yusta na Vero, naomba mara moja.
Mnaenda wapi na kumwacha mteja peke yake?
Wacha waende tu. Nahitaji kuongea na manager. Imebidi nicheke tu. Kama wewe ndio unauza wa email, basi ni lazima itazama tu.
Madam,
Unatakiwa kujua kila kinachoendelea. Unatakiwa hata sijui niseme. Anyway, nilichokiona kwako ni kulaumu tu watu. Wakati meli ikizama, nauza ndio beba lawama ya kwanza. Nimeshatumia muda wangu mwingi sana. Nakupa dakika 15 za mwisho. Nishawishi niendelee kufanya kazi na nyie.
Nifanye nini mteja huyu aendelee kubaki na sisi ili kibarua changu kisiote nyasi? E Mungu, nahitaji muujiza wako sasa.
Jamani, yule mwanamke ni kama kisiki hisi.
Kama naona vile kibarua chako kinavota nyasi. Na bibi wangu atoka kunipigia simu leo kuwa kodi yake imeisha. Nikaambia mwisho wa mwezi na
Hilo swala kodi la mdogo wako kwanza liweke pembeni. Hutapata kodi kama huyo mteja kisilani ataamua kuondoka bila kuridhika na sisi.
Unatuitia nini kwanza Martin?
Mwangalia anakaa.
Tufikirie mbinu mpya.
Hey, Martin, haya yote ni kwa sababu ya kukosa mtu wa reception. Ila Hanzo yuko busy kutafuta mtu wa kumlaumu.
Na hatujui anaongea nini mpaka muda huu na huyo dada.
Mimi sio mtu wa marketing wala design. Hivyo sijui chochote kuhusu kazi yenu nyie. Mimi hapa jukumu langu ni moja tu, kutoka hapa kwenda huko kumtafutia kinywaji, sijui soda, na sijamuuliza huwa anapendelea soda gani.
Usimtafutie soda. Sio mbona alivyokushushua kuhusu kahawa. Mchukulie juice tena fresh ya matunda.
Tena fanya matunda mchanganyiko. Iwe na ladha ambayo sehemu yoyote hawezi kupata. Maana sio kwa kunishushua kule.
We.
Nimekupata. Kwa muda mfupi tu sisi wote kwa pamoja tumejua kwamba vitu gani huwa anapendelea, na tushajua kwamba anapenda sana upekee.
Martin, umenipa wazo. Itabidi niingie kwenye mitandao yake ya kijamii chap chap, niangalie yeye ni mtu wa aina gani na anapendelea nini. Hii itaifanya nitengeneze vazi ambalo atalipenda.
Ndio Vero, na mimi naingia Google Chap kuangalia ni kitu gani kinachowafananisha makampuni mengine ya mavazi na sisi. Tutampa ofa ambayo wao hawana.
Unasemaje Martin?
Kweli. Lakini mkae mtambue kwamba pesa sio tatizo kwake.
Anaonekana mbona yule?
Mimi naenda kutafuta juisi.
Haraka.
Uwai sasa. Haraka Martin.
Anatuonyesha huyu.
Hata sielewi naanzia wapi.
Madam, ni kweli tunakubali kilichofanyika leo sio sawa kabisa, lakini nakuomba tupatie nusu saa tu, I promise hautojutia.
Robo saa imeshaisha.
Ni kweli madam, lakini tunaomba tu tusikilize.
Nimeshawapa na tayari naijutia.
Madam, please.
No, no.
Unaondokaje bila kuonja juisi kama hii ya kipekee?
Yeah.
Kuna upekee gani kwenye juisi? Si matunda tu na maji.
We, hujui tu juisi ya mtengenezaji huyu. Utaipenda.
Ya, anayetengeneza ni bibi mmoja anayeishi na wajukuu zake pamoja na watoto wake wawili mapacha. Ila wakamwana wake wamefariki.
Do, maskini jamani.
Mara nyingi hutengeneza juisi mbele ya macho yako kutokana na matakwa yako. Nikamwambia kwamba nina mteja mmoja wa kipekee sana anayependa vitu vya utofauti. Ndo akanitengenezea juisi. Tena akanambia kwamba endapo huyu mteja hatoipenda hata hela yake pia asipewe.
Okay. Nzuri. Ni lazima mnielekeze kwa mtengenezaji huyo.
Miseva. Naomba ukae. Nataka nikuoneshe kitu ambacho na hakika utakipenda.
Mlango hakikisha usifunguke wote mita. Yaani wote tunajiona huko.
Nimekaa hapa lisaa zima.
Action.
Samahani, nianzie wapi?
Unaweza kusema kwa sababu la unyanyasaji.
Sorry. Okay.
Okay, poa. Serious and action.
Yaani mzuka nimeingia nao mdogo hadi nimejistukia.
Mzee, Diana
Sio kila mteja ushawishika na bidhaa nzuri. Jukumu lako wewe kumshawishi mteja kutokana na bidhaa.
Okay, poa.
Imebidi tu nicheke. Kama wewe ndio nahodha wa email, basi ni lazima ingezama.
Boss, rudi pale.
Na hili joto la jaa.
Okay, tuanze Galusi rudi nje.
Naamini kuwa mitindo si mavazi pekee. Ni kweli